Naam, leo kwenye Jua Kali tunaweza kumuona Idi yuko na Sofia, anamwambia kwamba naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Anamwambia tumeelewana. Anasema unaenda kuwa mke wangu na kuoa mke wa pili. Nishaongea na mama, mama anafahamu na muda wote ninakuchukua uende kwa mama ukaongee naye. Anamwambia mtu na mkewe mkazungumze mazungumzo yenu nyewe wenyewe mnayafahamu. Tunaona Sofia anafurahi, anasema Idi mpenzi wangu, nimefurahi sana. Anasema yani siamini kama naenda kuolewa na wewe. Anasema utakuwa umeniheshimisha sana, nakupenda sana. Idi anamwambia wahenga wanasema shamba la mwenye mali na ng'ombe mwenye mali. Anamwambia namaanisha muda wote utakuja nyumbani, ila swala la ndoa usubiri kwanza Kitundu shemeji yangu amalizane na mashindano. Sofia anamwambia Idi wangu, mi nakupenda sana na ninashukuru sana. Idi anamwambia nakupenda pia. Lakini pia tunamuona Diba anaongea na simu. Anasema ndiyo Ana. Anasema kwa hiyo sawa, hamna shida, nakuja. Anamwambia kwa hiyo hata sisi tumetoka kazini muda si mrefu. Anamwambia kwa hiyo hapa anajiandaa na kuja. Anamwambia utanielekeza wala hamna shida, sawa. Tunaona anamaliza kuongea na simu, anamwambia mdogo wake yule rafiki yake Chichi, anamwambia mdogo wangu kuna sehemu natakiwa niende, kwa hiyo unisindikize, tuwe mkabala, unisindikize. Tunaona Chichi anamwambia naona unaongea na mtoto huyo. Anamwambia mimi unajua nina maono. Anamwambia kwa hiyo inatakiwa sasa hivi uende mwenyewe. Wakati wa kufika wa kuongozana na mimi utafika, lakini kwa sasa hivi usifanye haraka ya kwenda na mimi. Anamwambia sasa hivi unatakiwa uende peke yako. Anamwambia kaka yake usiwe na haraka. Anamwambia Ana atanijua na mimi nitamjua, lakini sasa hivi unatakiwa uende peke yako, wala usijali. Tunaona Diba anamwambia basi sawa, hamna shida, ngoja niende, watu tukajifungie, tukakae faragha. Chichi anamwambia Diba, anamwambia huu ni wakati wako. Anamwambia yani nafurahi sana kukuona una furaha kwa sababu ya penzi lako wewe na Ana. Anamwambia mimi kwa kweli nikutakie tu kazi njema. Tunaona kwamba wanafurahi. Na pia vile vile tunakuja huku kwa Ana na Love, tunaona kwamba wameshatafuta apartment kwa ajili ya kukutana na Diba na wameshanunua vitu kwa ajili ya kupika. Tunaona wamefika kwenye hiyo apartment, wanaandaa mazingira kwa ajili ya kumpokea Diba. Na vile vile tunamuona mama yake Semeni wakiwa wako na Zuu. Tunaona kwamba yuko Zuu, yuko mama Semeni na pia yuko Semeni. Tunaona Zuu anasema nyote mmeongea, nimewasikia. Anasema kwa hiyo sasa tunafanyaje mama kama Idi ameamua kuwa hivyo? Anasema tunafanyaje sisi? Mama Semeni anasema mie tena. Anasema we ongea na huyo ndugu yako. Ndugu yako ndo kakaa kizembe na Sofia anaolewa, anakuwa mke wa pili. Zuu anasema mama, hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Anasema huo uso wetu tunaeka wapi? Anasema hasa huo uso wangu mimi. Anasema kama ninavyomuona dalali maneno atakavyonisema kwa maneno. Anasema yani uso utanishuka kama mbuzi wa yatima. Anasema kwa kweli sitoweza. Semeni anasema sasa mimi nifanyeje kama kila kitu kimeshafanyika na Idi ameshasimamia misimamo yake. Anasema nimechoka kuongea. Tunaona mama Semeni anasema sasa mniruhusu mimi nifanye jambo. Semeni anasema jambo gani wewe utafanya? Tunaona mama Semeni anasema yule Sofia inatakiwa tumuweke kwenye lile godoro analokalia mama yake. Mama anakuwa kushoto, mama anakuwa kulia. Alafu tuone Idi atawezaje kumuoa mwanamke ambaye yuko kitako namna vile. Lakini pia tunakuja huku kwa Ana, tunaona Ana anamwambia Love, Love, mi naona kama muda hauendi na Diba naye hafiki. Love anasema wewe unavyopenda mapenzi wewe. Anasema unajiona yani uko kwenye sayari yako, ulimwengu wako. Anasema naona mpaka umenunua mishumaa. Anasema mambo ya candlelight. Tunaona Ana anasema nitafanya candlelight dinner, nitafanya candlelight shower. Anasema ili mradi mishumaa, mishumaa tu. Anasema mishumaa si ndio fire? Mambo lazima yawe moto. Ana anasema yani mimi sana sana namuomba tu Mungu aendelee kututetea, asinipokonye hili penzi tena. Ana anasema yani mpaka hapa tulipofikia, yani tuna Mungu. Love anasema yani tuna Mungu. Anasema yani tumeshuka milima, mabonde, tumelia, tumecheka. Anasema mpaka tumefikia hapa tuna Mungu. Ana anamwambia yani kwanza hebu hizo tutu punguza, sema ninapendwa, yani mimi. Anasema chezea maji wewe, aliyooshwa ni mimi. Anasema bibiana saluti, nimemvulia kofia. Ana anasema unajua huwa tunazidharau sana mila, lakini huwa zinasaidia. Anasema sasa hivi tunaona mambo yangu. Love anamwambia shogangu nisikilize, kila kitu ni imani. Anasema ukiamini utafanikiwa. Hata Mungu alisema imani yako itakuponya. Anamwambia mpaka hapa tulipofika ni imani. Anasema ni imani tu. Ana anasema ya upo sahihi, kwa kweli imani ndio kitu sahihi. Anamwambia unajikuta genius. Tunaona Love anasema Diba naye anachelewa, anatamani kumuona. Lakini pia tunakuja huku nyumbani kwa Idi, tunaona anamwambia mama yake, kwa hiyo mama wote wameondoka. Mama Idi anamwambia wameondoka wote. Anasema yani kama kuna jambo wameenda kulisuka watajua wenyewe. Anasema humu ndani siku hizi hapakaliki. Idi anasema wasuke jambo lao, wakeshe huko, watajijua wenyewe. Anasema mimi si babaiki. Anasema Semeni namuolea mke wa pili, akili ndio itakaa sawa. Idi anamwambia mamake wala usijali. Mamake anasema yani mwanangu Idi, wewe ulipo mimi nipo. Anasema nitasema nini mimi? Anasema nakutegemea wewe mwanangu, wewe ndio jembe langu. Anasema mimi tu nafata upepo. Popote ulipo mimi nipo, utakachokitaka na mimi nipo. Ila Idi tunaona anamwambia mama yake kuna jambo moja hilo mama lazima uliingilie kati. Anasema mama Semeni hataki kuondoka, yani mimi ndo ananiumiza kichwa. Anasema yani mama, mimi ninavyokuaminia kweli unashindwa kumtoa mama Semeni hapa. Mama Idi anasema yani mimi sijui mwanangu wewe unakwama wapi. Anasema wewe sio Idi ninayekujua mimi mwanangu. Anasema wewe ndo mwenye nyumba, baba mwenye nguvu. Unashindwaje? Unashindwaje kumtoa mlevi kama yule? Idi anasema yule ni mama. Anasema bwana sikiliza, usio unanikatakata mbele. Anasema hebu unatakiwa ujue kwamba unaongea na mamako mzazi, uongee na mlevi hapa. Anasema unamshindwaje mama Semeni? Anasema yule mama yako yule, unatakiwa umfanye mpango umuondoe. Idi anasema mama, mimi siwezi kumtimua yule mama kama mpangaji. Anasema wewe unatakiwa mama unisaidie kwa hilo. Tunaona mama Idi anamwambia Idi kuwa na maamuzi kama mtoto wa kiume. Anamwambia yani unatakiwa utoe maamuzi. Anasema unamwogopa yule mama, yule ndugu yako yule. Anasema yani hata ukimfukuza, ukimwambia arudi kwake, hawezi kukupa laana, na hata akikupa laana haikushiki. Anasema mwanangu, fanya maamuzi kama mwanaume. Anamwambia alafu wewe nitakurudisha utotoni wewe. Yani nitakurudisha utotoni, nitakupiga kofi moja mpaka hizo network zitaamka. Naona network zako zimelala. Lakini pia tunakuja huku kwa kina Zuu, tunaona Zuu anamwambia mama yake Semeni, anamwambia we mama, yani ndoa tu ndio umfanyie kweli mtu hivyo? Anasema mbona umefika mbali kiasi hicho? Anasema mama yangu. Mama Semeni anasema mimi sizungumzii ndoa, nazungumzia vitu vyote kwa ujumla. Mwanangu je akifa je, mimi nitafanyaje? Tunaona Semeni anasema Zuu, mama hata asikutishe, kubwa lipi alilofanya ili kakamilika. Tunaona mama Semeni anamwambia Semeni, na wewe sasa umeanza matusi, unanitukana. Semeni anasema nakwambia ukweli. Mama Semeni anasema yani kama mimi sio kufanya hivi vitu vangu ninavyovifanya mpaka sasa hivi, si ungeshapata talaka? Anasema sasa wewe jifanye mjuaji tu. Semeni anasema mama Dazuu, mimi sipo tayari Huyo Idi kunipa talaka zake tatu na wala sipo tayari Sophie kuwa mke mwenzangu. Anasema sijui mnafanyaje, sijui kitu gani kinafanyika, ila yote mawili siko nayo tayari. Tunaona Mama Semeni anasema sasa unamuuliza nani maswali hayo? Anasema wewe unadharau, unaniletea dharau mimi. Anasema kwanza niwaulizeni nyie na mimi, aliyetangulia kuona jua nani? Tunaona Zuu anasema wewe. Mama Semeni anasema yani mimi ndo mtu wa kwanza duniani na ndo mtu wa kwanza kuona jua. Anasema sasa nyie shindaneni na mimi. Lakini tunamuona pia Idi anaendelea kuongea na mama yake, anamwambia mama, wewe humjui tu Mama Semeni. Anasema kama kungekuwa kuna kubadilishana wakwe, anasema kwa kweli mimi ningebadilishana na mtu Mama Semeni. Tunaona Mama Idi anasema wewe unamuendekeza mwenyewe. Anasema sasa nikwambie kitu, leo hamna kuondoka. Anasema wafike hapa wape makavu yao waondoke. Anasema hakuna kuondoka. Ila Idi tunaona anasema mimi siondoki, siendi kokote, ila wakija mama wewe ongea, mimi nitatoa nauli. Anasema waondoke, mimi nitamwalika Mama Idi kwenye harusi ya Mama Semeni kwenye harusi yangu, waondoke, mimi nitamwalika tu kwenye harusi. Tunaona Mama Idi anacheka, anasema yani unampa nauli aondoke, alafu baadaye unamwalika tena kwenye harusi. Tunaona Idi anasema ndiyo nitamwalika, maana yule naye si ndugu. Tunaona Mama Idi anasema yani ukisubutu kumrudisha tena hapa anakuja na mabomu mengine. Anasema kama hutaki mama yako, mimi nishuhudie harusi yako, shauri yako. Anasema yule mama ni mbaya. Mama Idi anasema sio kwamba namuogopa, ila mimi ninakuambia ukweli, yule ukimrudisha humu ndani anakuja na mabomu. Idi anasema mama nisikilize, mimi najua kila kitu nachokifanya, najua njia zao zote, we niamini. Anasema hakuna cha ugumu hapa, we niachie kila kitu mimi. Mama Idi anasema haya mwanangu, mimi nitafanyaje? Mimi niko pembeni yako. Anasema na kabla sijafa mama yako, mimi Mama Idi, hakuna kukunyanyasa. Anasema yani tutapambana mpaka kieleweke. Tunaona Idi anasema sasa ndio maana nikakuita hapa Mama Idi mwenyewe. Lakini tunaona huku Diba ameshafika katika ile apartment aliyoambiwa. Tunaona ya kwamba Ana anamtambulisha Diba kwa Love. Tunaona anamwambia Love, huyu ni Diba, huyu ndio mwanaume alioteka moyo wangu. Tunaona Love anasema shem mambo. Tunaona anasema mimi naitwa Love, besti wake Ana, BFF. Anasema rafiki yake wa shida na raha, mabonde na milima. Anasema hana rafiki mwingine zaidi yangu. Anasema wengine wote fake. Tunaona Diba anasema nashukuru kukufahamu. Anasema nilikuwa nakuonaona tu kwa mbali. Anasema leo naona ndio imekuwa rasmi kukufahamu. Anasema nashukuru sana. Diba tunaona Love anasema nashukuru sana, nimekuona, nimetambulishwa. Anasema alafu kingine Shem, kuna kitu nilikuwa nataka niongee na wewe kidogo kama dakika 5. Anasema nina kajambo kangu nataka nikuambie. Tunaona Ana anasema Love, jambo gani tena? Tunaona Ana anasema Diba mzoee tu, huyu anapenda sana utani. Anasema naomba uje mara moja. Tunaona Ana anamtoa Love nje ili asongee na Diba. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunaona profesa ameingia chumbani kwa Bibi Ana. Tunaona anaongea na mama yake, anamwambia mama, nimechanganyikiwa kabisa, sijui nifanyeje. Tunaona kwamba Bibi Ana anasema yani sio vizuri, mnafanya makosa makubwa sana, hivi mnalielewa hilo? Profesa anamwambia tumeshakosea mama. Anasema mama, mimi ninachotaka kujua kwako kimila, tunatakiwa tufanye nini ili watoto wakae sawa? Tunaona Bibi Ana anasema mwanangu, mimi siwezi kukudanganya, sijui nini cha kufanya. Anasema labda tukawakogeshe tuondoe hiyo laana tu. Anasema maana kwenye maisha yetu swala hili halijawahi kutokea kabisa. Tunaona profesa anasema mama, hii familia nimeikosea sana. Anasema yani sasa hivi nataka niweke vitu vingi wazi. Anasema mojawapo mama, kuna kitu nataka nikwambie na nataka mamangu wewe uwe wa kwanza kulijua, ni kuhusu Bili. Anasema wote humu ndani Mkuwa mnajua ya kwamba Bili mama yake alimtelekeza kwangu. Anasema lakini haiko hivi na nataka mama uwe wa kwanza kulijua. Anasema huyu Bili ni mtoto wangu na mama yake mzazi ni anti Zai. Tunaona Bibi Ana anashangaa, anasema he? Anasema unasemaje? Lakini pia tunamuona mke wa profesa naye yuko na mama yake chumbani. Tunaona anamwambia mama yake, mama sijui nikuambie nini. Anasema dhambi zao zinawatafuna wenyewe taratibu. Anasema mama siamini, yani Frank na Naira walikuwa na mahusiano. Tunaona Bibi Pamela anasema wala isikusumbue, wamerisi ya baba na mama. Tunamwona Bibi Pamela anamwambia hivi Zai alivyosikia swala hili amejisikiaje? Tunaona mke wa profesa anasema yani tangia asubuhi kajifungia ndani analia. Anasema alie apasuke shauri zake atajijua mwenyewe. Lakini pia tunaenda huku chumbani kwa Bibi Ana, tunaona profesa anamwambia mama yake ukweli mzima kuhusu Bili. Lakini pia tunamuona Frenki naye anarudi kutoka kazini. Tunaona profesa anamuita Frenki, anamwambia Frenki, hisia zangu kumbe zilikuwa zinanituma sahihi. Ina maana wewe na Naira mlikuwa mna mahusiano. Tunaona Frenki anamwambia baba yake, anamwambia baba, naomba niache, sitaki nikukosee heshima. Tunaona ya kwamba profesa anampiga kofi Frenki la shavuni. E bwana, usikose kufuatilia yale yatakayoendelea katika Jua Kali hapa hapa katika chaneli yako ya Kiswahili TV.